Wana michezo, tunafahamu kwamba michezo si tu burudani pekee, bali michezo ni ajira, michezo ni nyenzo ya kulinda afya yetu, na michezo ni umoja. Takwimu zinaonyesha kuwa tasnia ya burudani hapa Tanzania inaendelea kukua kwa kasi kubwa na kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa mwaka 2022/23 sekta hii imekuwa kwa asilimia 15 na mwaka 2023/24 sekta hii imekuwa kwa asilimia 18. Ukuaji huu bila shaka Shimiwi itakuwa na mchango wake, na kwa kweli haiwezi kupuuzwa kwa namna yoyote. Sisi sote tumeshuhudia kuwa uwepo wa watumishi zaidi ya 3,000 hapa jijini Mwanza utasaidia kutengeneza ajira na kuchangia mzunguko wa fedha kwenye mji wa Mwanza. Na waomba viongozi mweke mikakati ya kushakuwa manufaa haya yanayogusa wananchi wa Mwanza na Watanzania katika maeneo yote kwa maslahi mapana ya taifa letu na vijana wetu. Ndugu wana michezo, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba niwashukuru tena kwa kunipa fursa hii kujumuika nanyi siku ya leo nikiwa mgeni rasmi. Kwa kweli nimefarijika sana. Kwa muda toka tumeanza kampeni, maneno yanayozungumzwa kwenye kinywa changu ni kura, uchaguzi, kujitokeza, kampeni na maneno yanayofanana na hayo. Toka kumekucha sijazungumza kura wala kampeni. Mmenibadilishia santuri ya muziki. Nawashukuru sana. Nimeburudika kwa kuona maandamano yalivyokuwa yanapita, lakini tuwapongeze sana Brass Band ambao wametuongozea maandamano haya. Hawakuchoka toka mwanzo hata mwisho wa maandamano haya. Niwaombe wana michezo wote tujenge fikra ya kupendana, tusijenge fikra ya kuchukiana baina yetu. Sisi wote ni watumishi, sisi wote ni kundi moja lenye wajibu mmoja wa kutoa huduma kwa Watanzania, mmoja kuboresha maisha yao, kuwaondolea umaskini, lakini muhimu zaidi kukuza uchumi wa nchi yetu na kuiendeleza nchi yetu. Tuna nchi moja tu ya kujenga, Tanzania, na wale wenye wajibu mkubwa wa kuijenga ni ninyi, kundi la watumishi wa umma. Niwaombe na niwasihi sana, wakati wote mbuni mbinu mbalimbali za kuongeza tija mahali pa kazi. Wakati mnacheza, kumbukeni vile vile kujadiliana, kubadilishana uzoefu wa mbinu gani mnazifanya kutoka taasisi moja hadi nyingine ili kufanikisha ama kuwa na tija mahali pa kazi. Tunapokuwa katika mashindano haya, tushindane kwa nidhamu, tushindane kwa heshima, tushindane kwa upendo, wala si kwa chuki. Lakini nidhamu, kuwaheshimu viongozi wetu tulionao. Inawezekana wewe unajua zaidi kuliko wao, lakini kubali kwa wakati huu wao ndio viongozi, tuwasikilize wao katika maelekezo yao. Utakapokuwa unacheza, fanya kazi moja ya kucheza, mwache refari na yeye afanye kazi ya kuchezesha. Ikitokea wewe unataka ucheze, wewe ndio uwe kibendera, wewe ndio uwe refari, utafanya michezo iwe migumu na matokeo yake kunaweza kuwa na vurugu. Tufuate na kuzingatia taratibu zote za michezo tunapokuwa uwanjani. Tuwaheshimu waamuzi na ikibidi kuzungumza nao, tuzungumze nao kwa nidhamu, huku tukijua kuwa nao ni binadamu, wanapewa mamlaka yote wakiwa uwanjani. Kuna wakati ukimuudhi, pamoja na sheria zilizopo, kadi nyekundu inaweza kukuhusu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba vile vile waamuzi wote, tendeni haki wakati wote wa michezo. Anayestahili adhabu apate adhabu, anayestahili kuonywa aonywe, lakini pale panapostahili jambo zuri, basi wana michezo hawa watiwe moyo. Ikiwa timu moja imeshinda, tujue kuwa tutakuwa tumeshinda wote. Msivunjiane heshima wala msifanye kazi kwa jazba. Kipindi hiki cha wiki mbili na zaidi mtakazokuwa hapa, iwafanye mwe marafiki zaidi na mtengeneze network, ili hiyo network muitumie baadaye wakati mtakapokuwa kwenye majukumu yenu. Amezungumza katibu mkuu hapa, jitahidi upate walau rafiki mmoja mpya. Na mimi nataka niwasisitize, tafuta rafiki mmoja mpya kwa kubadilishana namba za simu, ili baadaye uweze kujua kesho mtakutana wapi, maana watu ni wale wale.